Chawi!
Tuna roho mbaya, kuua na kuloga ndo furaha yetu.
Watoto wangu, nimewafunza uchawi kwa lengo moja. Nataka mniletee nguvu ya sindari kwa vijana wa kijiji hiki, na hiyo nguvu tukiipata tutatawala kijiji kizima.
Niamini Mkodoshi baba, imeisha. Yaani tukipata kijiji hiki muda wote nakula minyama ya watu.
Safi sana Mkodoshi, unajua na miru za nyama za wanakijiji, najua utaniletea.
Imeisha hiyo baba, yaani mimi Mkodoshi namba mbaya. Wachawi
Tuna roho mbaya, kuua na kuloga ndo furaha yetu.
Baby bwana, si unajua kama tuko njiani, alafu na kuna watu wanapita.
Oh, kumbe tupo njiani. Baby, si unajua kama ni mzuri sana. Uzuri wako ndo unanichanganya. Yaani natamani kukuridhisha hiki kijiji chote kizima. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Kweli baby, ndio maana nakupenda sana baby wangu, nakupenda sana tena sana.
Wow, ndo maana nakupenda. Yaani natamani hiki kijiji nikuridhishe wewe kwa sababu wewe ni malkia wa moyo wangu. Sina mwingine zaidi yako. Eh? Nisipokupenda, tampenda nani sasa? Eh? Nakupenda kuliko kila kitu hapa chini ya jua.
Mambo.
Mambo mrembo, vipi?
Rita, na mazungumzo na wewe.
Oh, mimi mna mazungumzo. Baby, kwa heri. Baadaye basi.
Niambie.
Unajisaulisha eh? Huyu kijana lazima atolewe sadaka.
Wewe kama unataka uone ngambo yangu ya pili, ingia kwenye mambo yangu.
Rita, nitakuonesha.
Dada. Dada. Dada.
Naam baba.
Kuja. Muda umefika, inabidi nikuingize nguvu za ukoo wetu.
Baba, mimi siko tayari. Nishakwambia hayo mambo ya miujiza ujiza, sijui mambo ya nguvu, mimi siyataki. Kwa nini unashindwa kunielewa baba?
Hii mambo ya kurithi nguvu za ukoo wetu ilianza tangu mababu kwa mababu. Inabidi nikuingize nguvu za ukoo wetu.
Baba, mimi siko tayari.
Dada, Dada, njoo.
Kaa hapa. Nakuja tu kuambia kuwa Rita amevunja masharti yetu.
Amevunja masharti gani?
Kuna kijana anatoka naye kimapenzi, na hilo silo jambo jema kwetu.
Ndio hivyo. Kwa hiyo alikuwa anataka tufanyaje?
Kwani umesahau au?
Wewe. Okay, poa. Naomba nikuache. Subiri nikusindikize.
Cheu. Cheu.
Nyam.
Ukoma mara moja.
Vipi?
Poa bro. Hatuende kuni mwanangu.
Hapana bro. Si unajua tena mambo yangu, kuna kitoto na kisubiri hapa, eh? Si unajua tena.
Poa bro. Baadaye basi.
Okay, sawa, fresh.
Kuna kitu nataka kukuuliza. Hivi bado ungali napendana na Cheo?
Kwa nini unaniuliza?
Nilipenda tu nijue. Ila nakushauri, kama unampenda Cheo, kaa mbali naye kwa usalama wa maisha yake.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Nafikiri unajua masharti yetu. Haturuhusiwi kupenda. Na mkuu akijua hili jambo utajitia hatarini.
Kuhusu hilo usiwe na hofu. Nitajua la kufanya.
Shauri yako. Ila kuwa makini na Mkodoshi na Kara, maana unajua tabia yao vizuri.
Sawa, ndio maana nakupenda rafiki yangu kipenzi. Kuhusu wale, usiwe na mashaka. Nitawamudu mwenyewe.
Haya, sawa rafiki yangu. Heshima zako baba.
Heshima zako baba.
Munakaa hapa munashinda kwenda kutafuta nguvu ya Sindari. Kwani munafurahi gisi mimi baba yenu sina nguvu? Munaniboa.
Tusamehe baba, tunakwenda.
Acha kunitomolea macho we mzee. Najua wewe ni ukoo wa Sindari. Anakuja hapa unipe nguvu ya Sindari.
Nyinyi wachawi hamutakaa mkaipate nguvu ya ukoo wetu kamwe, na kama unabishi nengeneka nikumalize.
Unatamba kwa ajili ya nguvu ya Sindari weka mzee. Nikiipata ukoo wako mzima, kizazi kwa kizazi, nitatafuna mimi na vijana wangu na mabinti zangu.
Kadansi, Vipi kuhusu swala langu?
Baba, nishakwambia siko tayari na usinihusishe mambo ya ushirikina. Sitaki.
Kadansi! We Kadansi! Kadansi we!
Wachawi!
Tuna roho mbaya, kuua na kuloga ndo furaha yetu.
Nimeshagundua nguvu ya Sindari wapi ilipo. Kuna mzee ambaye anaimiliki. Kesho nakwenda kuichukua.
Sawa baba, ubarikiwe kuliko wachawi wote wa kijiji hiki.
Safi sana watoto wangu, mwendelee kuua watu katika kijiji hiki, sababu kuua watu kuna raha zaidi.
Sawa baba, tutafanya vile utakavyo.
Safi sana vijana wangu, kazi iendelee.
Shikamo baba.
Marahaba. Kadansi. Njoo keti hapa. Mwanangu Kadansi, kuna kitu nataka kukuambia. Hizi nguvu nataka kukuridhisha ni nguvu za ukoo wetu, na zilianza tangu kizazi cha kwanza, na hizi nguvu ndizo zinalinda kijiji. Zikiingia mikononi mwa wachawi, kijiji kitaangamia. Sasa ni zamu yako kulinda kijiji. Kwa sasa sina nguvu, nimekuwa mzee.
Rita.
Baby, umenijuaje?
Ila baby, umenichelewesha.
Baby, si nimeshafika.
Haya basi, tuingie ndani faster.
Saizi baby.
Ah, baby, tuingie.
Mbona mapema?
Baby, tuingie basi.
Bado sijakaa hata.
Baby, tuingie.
Haya.
Mzee, nafikiri unajua kinachonileta hapa. Naomba nguvu ya Sindari.
Hizo nguvu siwezi kukabidhi nazo, hata uchanje udongo.
Mzee, hauna tena uwezo ya kumiliki nguvu ya Sindari. Sasa nikabidhi mapema kabla sijakumaliza.